Karibu. Tunaambiwa michezo ya robo fainali ya michuano ya kombe la KAGAME imepigwa leo kwenye dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na timu ya kwanza kutinga hatua ya fainali ilikuwa ni Khartoum N ya Sudani. Khartoum katika mchezo wa kwanza uliochezwa mchana ilicharaza APR ya Rwanda kwa jumla ya mabao 4-0. Mchezo huo ambao ulionekana kuwa mgumu na unaofundishwa timu hiyo ya Khartoum inafundishwa na kocha Mgana Kwesi pia amefungwa na Adi Khalid dakika ya 10, Amin Ibrahim dakika ya 19 na 36, Salah Eldin alifunga mabao hayo. Khartoum baada ya kushinda ikabidi kusubiri mshindi wa mchezo kati ya Gor Mahia ya Kenya dhidi ya Malakia ya Sudani Kusini uliochezwa jioni, ambapo Gor Mahia katika mchezo huo uliochezwa jioni imeweza kushinda jumla ya mabao 2-1, na sasa timu ya Khartoum and Sudan itakutana na Gor Mahia katika nusu fainali. Gor Mahia imepewa nafasi kubwa kwa kushinda katika fainali hizo za mrudiano kutokana na Khartoum N baada ya kuwasili kutoka katika mchezo huo wa awali kutoka sare 1-1 katika mchezo wa kundi A. Robo fainali nyingine itachezwa kesho kati ya El Shandi ya Sudan dhidi ya KCCA ya Uganda kuanzia saa 7:45 mchana, na baadaye Azam FC dhidi ya Yanga uwanja huo huo wa Taifa. Mchezo kati ya Yanga na Azam FC ndio unaovutiwa hisia nyingi kwa mashabiki kutokana na kwamba timu hizo katika mchezo iliyopita ya kombe kama hili la KAGAME Azam iliweza kushindwa kwa jumla mabao 3-0.